Inapasa juu yako mwanamama, al-ightisalu min aljanaba, kuoga janaba, sawaan kanati bihtilami, ima moja janaba hiyo, janaba hilo limepatikana kwa njozi, yani kwa kuota, au bijimain, au limepatikana kwa jimai, kwa tendo la ndoa. Wa sawaan kana hunaka inzalu, na ima moja kumekuwa kumepatikanika hilo janaba kwa sababu ya kuteremsha manii, afanya jimai akateremsha manii, au lam yakun, au hakukupatikanika kuteremsha hayo manii. Falghuslu huna, yani kuosha kwa wakati huo, wajibun, ni jambo la lazima, wajibu kwa mwanamke hadi kwa wanaume pia. Kuoga na janaba mamoja, janaba hilo lipatikanika kwa hali ya kuota. Kuna ndoto nyewe wanaziita hizo kwamba umeota sijui nini, Maimuna kaja Maimuna binti Maimuna, wenyewe wanazo, mabachela wanazo ndoto hizo, na mfano wao zinapitia sana hizo. Au kwa jimai, haijalishi jimai ya halali au ya haramu, hiyo itizamu. Ima moja imekuwa kwa kuteremsha, mtu amefanya jimai akateremsha akamwaga manii, ndio nakusudiwa hapo, akashusha. Au lam yakun, au hakuteremsha hayo manii, amepambana we masaa matatu, lakini kukafu hamna kitu, basi sioge. Falghuslu huna wajibun, hapo ni lazima uoge. Na hii kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelezea kwamba Mtume akaelezea mtu atapokaa mwanamume kwenye sehemu zile nne za mwanamke, thumma jahdaha, kisha akatoa jitihada, yani akafanya juhudi, lakini akawa wala mianzi na wala kuteremsha, wajaba alaihi alghusl, kuna wajibu juu yake kuoga.